Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Clara Philipo. Nashukuru Mungu kwa kuniponya na uvimbe.
Sawa.
Uvimbe wangu ulikuwa umefika sentimita 6.
Uvimbe wa wapi mama?
Uvimbe kwenye kizazi.
Kizazi kilikuwa na uvimbe Sentimita 6.
Sentimita 6. Na nilikuwa na bleed takribani mwaka mmoja bila mapumziko.
Bleeding one solid year.
Nilikuwa nafanya siri, mwisho wa siku nikaanza kuwashirikisha watu.
Sawa.
Nilipomshirikisha rafiki yangu anaitwa Atu, anasali mahali hapa, akaniambia ili jambo inabidi tuwashirikishe watumishi wa Mungu waanze kukuombea. Maana nilishachoma sindano nyingi, nilishatumia dawa nyingi bila mafanikio. Baba, ulishaitoa unabii mara nyingi sana kwangu.
Nikasema je?
Uliniona siku ya face to face, uliniambia binti una uvimbe.
Nikakwambia bila hata kuniambia kumwambia mtu.
Sikukwambia. Ukaniambia una uvimbe kwenye kizazi. Nikakwambia ndio. Nikaenda nikaleta ultrasound, ni maana picha nilikuwa nayo. Nikakuletea. Ukaniombea. Ukaniambia utakuja na ushuhuda, na nikakwambia nina bleed mara kwa mara. Yaani naweza nikableed mwezi mzima hata yani nikapumzika labda siku 2 au 3.
Jesus.
Ukaniambia haitafika siku 7 hii hali itaisha. Nilipotoka hapa siku hiyo umeniombea, nilikuwa na hali mbaya sana. Mpaka nikapima damu nikakuta damu iko 7. Lakini natembea. Lakini nilivyoendelea kuja kanisani na maombi na mafundisho, namshukuru Mungu, ile hali ya kubleed ilikata hata kabla ya siku 7 haijaisha. Nimeenda kupima nimekuta uvimbe umefika sentimita 2.
Amen, amen.
Si unaweza ukampa Bwana makofi.
Amen.